Wengi walikuwa labda hawakutarajia, labda tuseme mwanzo wa ligi mpaka hivi sasa ikiwa mzunguko wa 15 kwa timu yako, ni kazi gani ambayo umekuwa ukiifanya kwa maana ya mazoezi hadi kuweza kuwa kwenye kiwango ambacho tumekiona hii leo?
Nimekuwa nikipata time ya kujiunga na team napokuwa napata nafasi. So mimi ni mwanamuziki, at the same time nacheza mpira. Ni kuzingatia tu, kuzingatia mafunzo ambayo napata kwa mwalimu na kuipata ile chemistry na wachezaji wenzangu ni kitu cha msingi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilitakiwa nifanye from the beginning. Kwa hiyo imenisaidia naona. Yeah.
Watu wengi, mashabiki wengi wanatamani kuona ukifunga bao lako la kwanza ndani ya TPL. Unawaambia nini baada ya kuanza kupata fursa ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza hii leo?
Natamani hata hii leo ningeweza kuscore, lakini mpira una maana yake. Mpira unadunda, mpira unabadilika, mpira hautabiriki. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea muda wote. Labda next time. Lakini natamani sana, ningefurahi sana.
Moja ya gumzo kubwa imekuwa ni wewe kuingia na usafiri wako wa binafsi kwenye mchezo huu. Tuseme unaongeza vionjo ndani ya kikosi?
Hapana, mimi sikai kambini na wachezaji wenzangu huwa wanatokea kambini, mimi nakaa kwenye nyumba yangu huku. Kwa hiyo nikija straight hivi na tunakutana hapa pamoja. Yeah. Hiyo ndio.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.